Tumekuta jirani yangu amejinyonga kama wanavyosema amejinyonga. Mke anasema amejinyonga. Sababu nimemuuliza mke moja kwa moja, tatizo ni nini? Shemeji, ni nini tatizo? Akasema ni baba amejinyonga. Sijui alikuwa na shida gani. Sasa hii kitu imetuletea taharuki kubwa sana. Mtu kujinyonga. Lakini mazingira hayaonekani ya kujinyonga, sasa ndio shida. Sababu mtu anataka ajitundike pale. Akuwe na stuli chini ya aboromole stuli, tumkuta amekaa pale. Sasa tumekuta amelala chali kawaida. Lakini amejinyonga, mama anasema amejinyonga. Na alikuwa ni mzima kabisa. Nyonga. Yeye anasema amejinyonga na mkanda huko na mkanda huko pale.
Ni mkanda kweli?
E, ni mkanda na alipata tatizo la tumbo. Kuna wakati amepata tatizo la tumbo. Daktari akamwambia usinywe pombe. Sasa ikawa naye amevunja masharti ya daktari, anakunywa pombe sana. Hata jana mke wake amesema asubuhi leo alikuwa amelewa sana jana. Kwa hiyo inawezekana pia pombe ikazidi ikaleta matatizo. Aliingia bafuni kuoga.
Nani?
E, mke wake.
Kwa marehemu.
E, akawa amemwacha huko ndani. Alipokuwa anaoga akasikia tung kama mzigo hivi. Kuja kuangalia akamkuta bwana yake yuko chini amelala. Amelala ndio ameondoka. Kuangalia akaona mkanda huko. Pia lakini machozi kweli hamna. Akenya analia sauti ya chini, machozi hana. Hana chozi hata moja. Kama jirani limenistua kidogo, kwa najifunike. Sababu kama tatizo limetokea kweli unakuwa wazi kabisa. Unakuwa wazi sasa anajifunika ile, sijajua maana ya kujifunika ni nini. Ni changamoto kwangu hilo swali pia. Na alikunipendeza mimi sana.
Kwa majina naitwa Neema Joseph, ni mwenyeji hapa Mferejini. Mimi nilivyofika hapa nimekuta mama wanalia. Nikauliza ni nini shida? Baba nani amejinyonga. Kweli na mimi nikaenda kushuhudia, nimeingia mimi nimesukuma mlango, mtu kwa nyuma mlango. Mke alivyokuwa anasema, amesema asubuhi nimeamka nikamwambia mume wangu leo usiende kazini. Jana umelewa sana, leo usiende kazini. Na mke anavyosema mume wake amesema basi nipikie uji. Akamwambia sasa ngoja kwanza nikaoge, maana kuna mteja kanipigia simu, kuna mzigo nampelekea. Mama akaenda kuoga, kurudi amekuta yeye anasema nimesikia kishindo, nikasema ah, huyu nani tena kaingia ndani kuja kuiba asubuhi asubuhi. Kutoka nje kufika haoni mtu sebuleni. Ndio anavyoongea mama. Kusukuma mlango wa chumbani, mtu kaanguka nyuma ya mlango. Na akawa na kamba shingoni, mama anavyozungumza. Ni kitu ambacho kimetushangaza sana sisi wenyeji hapa Mferejini, maana ni mtu baba huyu ni mtu ambaye haongeage na mtu. Ni mtu ambaye ana shida na mtu, wala hatujawahi kusikia hata kama ana ugomvi na watu, hatujawahi kusikia. Na mimi jana pia usiku nimeshuhudia wanapita yeye na mke wake. Wametoka huko walikotoka wanapita na mke wake. Sasa leo asubuhi tunavyosikia mtu amejiua ni kitu ambacho kinatushangaza sisi pia. Mimi sijawahi kuona kitu, mimi sijawahi kuona matukio kama haya, lakini nimekuja kuonea hapa. Mimi naona mtu kujifunika labda saa zingine hataki mtu aonekane sura yake. Mimi kwa wazo langu naweza nikasema mtu hata anaweza kujining'iniza nyuma ya mlango akajinyonga kwa wazo langu, lakini huwezi jua, maana maisha sasa hivi unaweza ukasema shetani mtu kampitia. Unajua kifo, unajua ni kifo ni saa zingine hata ni mkono wa mtu, ni mtu ambaye labda na mawazo akajiua, ni vitu kama hivyo.
Hata hivyo, askari wa jeshi la polisi walifika katika eneo la tukio na kufanya uchunguzi na kisha kuuchukua mwili huo kuondoka nao kwa ajili ya taratibu nyingine za kiuchunguzi, huku wakiondoka pia na mke wa marehemu.
Kwa nini?
Angalia taruka eh. Taruka.